Peke yako unaweza katikati ya maisha yetu kutuamsha asubuhi ya Jumatatu ya tarehe 28 mwezi wa pili. Ni ishara kubwa ya upendo katikati ya maisha ya kwetu. Hatustahili kabisa, lakini damu yako ya thamani ya Kalvari ya mwana kondoo, hiyo tu inatustahilisha. Hivyo tumekuja mbele za kwako Jumatatu tupate kuitengeneza Jumatatu yetu. Tunakukaribisha uwe pamoja nasi ili tutengeneze pamoja Jumatatu yetu ipate kukaa upande wetu kwa utukufu, kwa heshima ya jina la kwako, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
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 Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Niwakaribishe ninyi nyote kwa ajili ya Jumatatu yetu, na nataka nikupe tu mstari wa kusimamia, alafu twende kwenye maombi kwa ajili ya kuitengeneza Jumatatu yetu. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yohana Mtakatifu, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari ule ni wa 3. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 3. Alafu nitasoma katika jina la Bwana. Amen. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati tunaweza kufikiri kwamba tunaweza kufanya, lakini ukweli hatuwezi kufanya. Ni lazima tuwe na anayeweza kutusaidia kufanya. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Jumatatu yetu ili ikae vizuri tunavyotaka, ni lazima tuwe na anayeweza kutusaidia ikae vizuri tunavyotaka. Na anayeweza kutusaidia ikae vizuri tunavyotaka ni Yesu Kristo peke yake. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ni yeye peke yake, kwa hiyo tunapopanga mipango yetu ya Jumatatu, basi ni muhimu sana yeye anayetuwezesha mipango hiyo ipate kutimilika, ni muhimu sana kumuhusisha kwenye mipango yetu ili iweze kwenda kama tunavyotamani iende. Amen. Na mara nyingi nasema ni muhimu kuiombea Jumatatu ikae upande wa kwetu, isikae upande wa adui. Kwa sababu ikikaa upande wa adui tutakutana na hasara badala ya faida. Lakini ikikaa upande wa kwetu tutakutana na faida. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka tuende mbele za Mungu hapa na usinyamaze. Kwa sababu gani? Kwa sababu Jumatatu yako unaitengeneza mwenyewe. Yaani hakuna anayekutengenezea siku, ila wewe mwenyewe ndio unayoitengeneza. Kwa hiyo inategemea unasema nini mwanzo huu, asubuhi hii inategemea unasema nini kitokee kwenye Jumatatu yako. Wewe ukitaka itokee baraka, zitatokea baraka. Kwa sababu Biblia imeweka wazi kwamba nimeweka mbele yako baraka na laana. Imeweka wazi kabisa. Kwa hiyo ni wewe kuamua ni kipi kitokee. Kwa hiyo naomba tuende mbele za Bwana. Usisahau kwenda kwa toba, kwa sababu huo ndio utaratibu wa Mungu katikati ya maisha yetu ya kiroho. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu kwa toba, alafu ndipo tuingie kuitengeneza siku yetu ya Jumatatu. Kama una miguu unaweza kusimama. Karibu.
Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza, imba unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
imba unaweza,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
Unalinda Bwana, unalinda wewe, unalinda Yesu, unalinda, imba unalinda,
Unalinda Bwana, unalinda.
Bwana, unalinda Bwana, unalinda. Unavusha kwenye shida, watuvusha wewe, watuvusha Yesu, watuvusha, ima watuvusha, watuvusha Bwana, watuvusha Bwana, watuvusha Bwana, watuvusha, ima watuvusha, watuvusha Bwana, watuvusha Bwana, watuvusha Bwana, watuvusha.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakika wewe Mungu watuvusha, watuvusha Bwana, watuvusha. Na ndio maana umetuvusha Jumatatu yetu ya leo katika damu ya Yesu Kristo. Mbele za kwako tumekuja kwa toba. Uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Tumewaza, tumefikiri, tumetenda yasiyofaa mbele za kwako Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi kama kuhani wa zamu aliyenipa kuwa zamu, Yesu Kristo, ninaomba toba. Unirehemu na kunisamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Unirehemu na kunisamehe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Unasema kwenye Warumi sura ya 3 ule mstari wa 23 ya kwamba watu wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wako, wamepungukiwa na utukufu wako. Maana yake nguo imeondoka, maana yake nguo imeondoka inayotufunika, inayotufunika. Hivyo twaja kwa toba ili kurudisha ile nguo inayokaa juu yetu, lakini ili maombi yetu yasiwe kelele, twaja kwa toba mbele zako katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lakini ninatubu pia kwa ajili ya Jumatatu, masaa yote ya asubuhi, masaa yote ya mchana, masaa yote ya jioni, ninatubu kwa ajili ya Jumatatu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pata kuitakasa Bwana, pata kuitakasa Bwana, ututakase sisi na Jumatatu yetu, masaa yote yawe wakfu kwako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, masaa yote ya asubuhi katika damu ya Yesu. Maadamu umetupa fursa ya kuja mbele zako asubuhi ili tuweze kuanza na wewe siku ya leo kwa damu ya Yesu Kristo, nasi tumekuja Bwana. Unasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 3 ya kwamba hakuna kilichofanyika pasipo wewe, na palipo wewe yote yalifanyika. Yesu, ndio maana tumekuja kwako. Tunajua kuna vingi haviwezi kufanyika pasipo wewe. Maisha yetu hayawezi kwenda pasipo wewe. Jumatatu yetu haiwezi kukaa vizuri pasipo wewe, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana tumekuja kukusihi jemedari ya kwamba nenda pamoja nasi, ya kwamba nenda pamoja nasi, tembea pamoja nasi, na tunapokuwa ofisini uwe pamoja nasi, kila mahali tutakapokuwa uwe pamoja nasi, ili tunachotaka kitokee kipate kutokea, kwa sababu pasipo wewe hakiwezi kutokea. Katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasi tunaitamkia baraka Jumatatu, tunaitamkia baraka Jumatatu, baraka ya Jumatatu. Jumatatu umebarikiwa, Jumatatu umebarikiwa, Jumatatu umebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Adui asikae upande wako, adui asikae upande wa Jumatatu, asikae upande wa Jumatatu. Jumatatu kaa upande wetu, Jumatatu kaa upande wetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Afya zetu tunazikabidhi mikononi mwako Yesu. Jumatatu ya leo tusiwe na shida kwenye miili yetu, kusiwe na shida katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na nguvu za kwako Kristo Yesu zikakaa upande wa kwetu, ututetee kuliko wiki iliyopita, ututetee kuliko Jumamosi, ututetee kuliko Jumapili, ututetee Bwana. Mwanzo huu ndio maana tumeanza na wewe, mwanzo huu ndio maana tunaanza na wewe, mwanzo huu ndio maana tunaanza na wewe. Utupe kibali cha Jumatatu, utupe kibali cha Jumatatu, tunapoingia, tunapotoka, tunapokaa na tunapokuwa kwenye shughuli zetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mioyo yetu inakutamani, mioyo yetu inakutamani, mioyo yetu inakutamani, maisha yetu yanakutamani, njia zetu pasipo wewe Yesu Kristo hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda. Mioyo yetu wakati Mwingine imejeruhika, mioyo yetu wakati mwingine imejeruhika.
Ukaachilie uponyaji, ukaachilie uweza, kwa jina la Yesu.
Jumatatu ya leo Bwana, tumekusogelea utugange tena, tumekusogelea utuponye tena, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tukaone Jumatatu njema, tukaone Jumatatu ya baraka, tukaone Jumatatu ya neema, tukaone Jumatatu ya mafanikio.
Katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, usituache peke yetu, usituache peke yetu.
Kwa jina la Yesu, tukaone tukakuone Bwana, tukakuone Jehova.
Ndio maana tumekuja kwako asubuhi njema, ndio maana tumekuja kuanza na wewe Jumatatu yetu, tumekuanza kuanza na wewe Bwana.
Jumatatu ya leo tarehe ya leo ikawe ya tofauti Bwana, ikawe ya baraka, ikawe ya neema, ikawe ya mafanikio kwa jina la Yesu.
Tunaifungua wiki nzima iwe na baraka na ulinzi wako kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za kupoteza, roho za kuibiwa, roho za kusahau, kwa damu ya Yesu Kristo zisiwe na uhalali, kwa damu ya mwana kondoo zisiwe na uhalali, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu yako Mungu ikanene mema, damu yako Bwana ikatende mema, itende ya Mungu, damu yako ikatende, haijalishi Bwana, damu yako haijalishi Bwana, damu yako ikatende mema, ikatende mema kwa jina la Yesu.
Adui asiitumie Jumatatu, asiitumie Jumatatu. Tunapoingia kwenye ofisi zetu, iwe ni baraka, iwe ni baraka kwa damu ya Yesu.
Bwana, ninafungua rehema zako, ninafungua nguvu zako, ninaangusha madhabahu, ninaangusha madhabahu ya fedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaangusha madhabahu ya fedha kwa jina la Yesu, vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa ajili ya Kristo, kwa jina la Yesu, ninaachilia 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 ikatende kazi Bwana, kwa jina la Yesu,
Kusiwe na makwazo kwenye ofisi zetu, kusiwe na makwazo kwenye ofisi zetu. Tunapokwenda mashambani, utupe nguvu za mwili, utupe nguvu za mwili, ili tukafanye kazi zetu za mikono, na hizo zitupatie faida na sio hasara, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapokuwa kwenye biashara, Yesu Kristo, utupe nguvu za kufanya na utupe wateja wa kutosha kwa damu ya Yesu Kristo, ili tupate nafasi ya kukutukuza kwamba wewe ni Mungu Bwana. Lakini ninawaombea mabodaboda ambao wanasimama katika usafiri wa mabodaboda. Yesu, nawaleta mikononi mwako, pigana upande wao pia, pigana upande wao pia. Unajua wanatafuta riziki yao, unajua wanatafuta riziki yao.
Yesu, vifungo Bwana, ukafungue leo
Kutana nao Bwana, waondoe kwenye roho za ajali, waondoe kwenye roho za ajali, waondoe kwenye roho za kudhulumiwa, kwa damu ya Yesu Kristo.
ikawe ya neema, vifungo vifunguliwe, vifungo vifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tukawe huru Bwana, tukawe huru Jehova, tukawe huru Mungu, tukawe Bwana, siku hii ya leo tukapokee sawasawa na neema yako, sawasawa na neema yako, kwa jina la Yesu, ukabariki kazi ya mikono yetu, ukabariki kazi ya mikono yetu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia uweza wako Bwana, achilia nguvu zako Jehova, achilia uwezo wako, achilia nguvu zako Bwana, haijalishi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu yako Mungu
Ninabariki siku yao bodaboda, ninabariki siku yao bodaboda kwa damu ya Yesu Kristo. Siku yenu ya Jumatatu imebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini wanaoendesha teksi kama usafiri wa kutusaidia, Yesu, na wao wanatafuta riziki zao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka baraka juu yao, ninatamka baraka juu yao kwa damu ya Yesu Kristo. Naondoa roho za ajali kwao, zisiwe sehemu ya maisha yao, zisiwe sehemu ya Jumatatu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Wanaohusika na biashara tofauti tofauti zilizo halali, Mwokozi Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, uwafungulie, uwafungulie, uwafungulie kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaohusika na afya zetu, wanaohusika na afya zetu, ikiwa ni madaktari, ikiwa ni manesi, ninaweka mikononi mwako Bwana.
damu yako Bwana ikatende mema, iwe kwako leo, ikaanzia leo Mungu, tukaone mabadiliko katika maisha yetu, tukaone mabadiliko katika ndoa zetu, tukaone mabadiliko katika ofisi zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tukaachilie uwezo wako Bwana, tukaboda leo wakasawa Bwana, wakafunguliwe kwa jina la Yesu.
Husika nao Jumatatu ya leo, husika nao Jumatatu ya leo, uwaondolee roho ya kusahau kwa damu ya Yesu Kristo, uwape umakini wa kutibu wanadamu uliowaweka mikononi mwao Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Lakini uwapatie na wao riziki ya siku ya leo, uwapatie na wao riziki ya siku ya leo. Idara tofauti tofauti zote naziweka mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo. Wote tunahitaji riziki za siku ya leo.
Magonjwa yakawe yametoka, vifungo vimetoka kwa jina la Yesu.
Siku ya Jumatatu ina riziki yake na Jumatatu ina riziki yake.
Tunakataa kwa jina la Yesu watu wa magonjwa yako Bwana, watu wakapate neema kwa jina la Yesu.
Katika damu ya Yesu utupe riziki ya siku ya Jumatatu, ya siku ya leo. Ndivyo anavyosema katika Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 11 ya kwamba utupe riziki zetu za leo, utupe riziki za leo, utupe riziki yetu ya leo, utupe Yesu, utupe Kristo, utupe Mwokozi.
Wenye vifungo wale Bwana wakafunguliwe kwa jina la Yesu, wakapate neema, wakapate uponyaji Bwana, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaachilia yao, tunaachilia yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya ikatende mema tena, ikawasaidia leo, ikatende Bwana, kwa jina la Yesu, ukaachilie uwezo wako Bwana, ukaachilie nguvu zako Mungu, katika jina la Yesu, ukasimame wako Bwana, ukanene nasi, bariki kazi ya mikono yangu Bwana, bariki kazi ya mikono yangu Mungu, bariki ofisi yake Bwana, kwa jina la Yesu, ninaachilia uwezo wako katika ofisi yako, katika kazi ya mikono yako Baba, ninaachilia ikatende mema kwa jina la Yesu, ikatende mema kwa jina la Yesu, ikafungua kwa jina la Yesu, ninaachilia damu katika kazi ya mikono yangu, ninaachilia damu yako Bwana, ikatakaze, ikaoshe, ikatende mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu inaikataa, ninaikataa Bwana, ninakataa yako, kazi mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukaachilie uwezo wako Bwana, ukaachilie roho wako Jehova, ukaachilie uwezo wako kwa
Asiwepo adui wa kuiondoa, asiwepo adui wa kuondoa. Utufunike kwa neema yako na jina lako lipate heshima. Usipate hasara katikati yetu, usipate hasara katikati yetu, katika damu ya Yesu Kristo. My Savior, my Savior, jina lako lipate heshima katika damu ya Yesu. Siku yetu ya Jumatatu tumeikabidhi mikononi mwako. Utuongoze Bwana, uwe pamoja nasi, lakini utuongoze, sio tu kutuongoza, utembee pamoja nasi hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, utembee pamoja nasi. Ofisi zetu zisigeuke majeruhi, ofisi zetu zisigeuke majeraha, zisigeuke vikwazo kwa damu ya Yesu. Biashara zetu zisigeuke vikwazo kwa damu ya Yesu Kristo, zisigeuke Bwana kwa damu ya Yesu. Kazi zetu zisigeuke kuwa miiba kwetu kwa damu ya Yesu Kristo, bali ziwe baraka kwetu kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Adui sikia, achia Jumatatu yetu, achia Jumatatu yetu, achia Jumatatu yetu. Una uhalali kwenye Jumatatu yetu, una uhalali. Achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia njia zetu, achia kazi zetu, achia baraka Mungu alizozikusudia Jumatatu kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu za kwako Kristo Yesu ziwe sehemu ya maisha yetu, ziwe sehemu ya maisha yetu katika Katika damu ya Yesu Kristo, lisilowezekana liwezekane Jumatatu ya leo, kwa heshima ya utukufu wa jina la kwako, kwa damu ya mwana kondoo. Twamsifu Mungu